Hey guys, mambo vipi guys? Naitwa Aisha, ambao ni wageni, welcome and welcome back to our YouTube channel guys. So guys, leo nataka niwasanue wapenzi. Sio kitu kirahisi kukaa na hawa watu. Ukikaa mwaka mmoja saruti, nawapigia saruti. Ukikaa mwaka wa pili maliza mkataba wako, ni saruti kubwa sana kwa mwanamke kukaa ndani na kuvumilia maswaibu ya kila aina. Sio kama sisi hatuna matatizo. Kila binadamu ana mapungufu yake, but wenzetu hawana shukurani, wenzetu hawana shukurani Wayahudi. So guys, kuna watu wengi sana wamekuwa kuniulizia, Daisha, tuambie kazi za ndani na kuaje za nje, part time, sijui day work. Niwaambie kitu, day work na part time na marafiki zangu, uongo mbaya. Mimi sijawahi kufanya hizo kazi, but mimi napenda tusaidiane. Kuna watu wanapita hapa kwenye channel, kuna watu wanapita kwenye comments. Kama unafanya kazi za nje tuambie. But mimi nimefanya research, ndio maana nimewaletea kuwa kwamba kazi za nje ni the better kuliko za ndani. Ni the better, yani ni nzuri kuliko za ndani. Kwa sababu gani? Fanya kazi, hizi kazi tufanyeni tuziboreshe. Hii kazi yako ya ndani, ya ukadama, ya ushagala, mfanyakazi wa ndani, unaweza ukaiboresha na ikawa bora zaidi na ikakupa manufaa mazuri, na pia ukarefresh mind, ukarelax kiakili, una relax kwa kiakili yako. So guys, dada yenu hapa nataka niwachanue vizuri, mkae mtulie, msikilize. Unajikuta kazi tunazozifanya huku ndani ni nyingi sana kuliko pesa unayolipwa. Watu wanasema, oh, kwani Tanzania mnalipwa pesa hiyo? Kwani Afrika mnalipwa pesa hiyo? Afrika kuna kazi kama huku Uarabuni au kwa Mwarabu? Kuna kazi kama huku? Tuambieni guys, tuambizane tu, kwetu Afrika kuna kazi kama za hawa watu 24 hours unafanya kazi eh? Huku mashallah wenzetu wamejaliwa mipesa, kula kwa sana, mama kupika, ukiwa ndani wewe ni wa kupika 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 kupika, kupakua, wenzao wanakula, umalize oshe vyombo, nyumba inakuangalia, sijui kuna nguo za kupiga pasi. Guys, it's not easy. Hizi kazi is not easy, sio rahisi. Oh, rudini makwenu, kwa nini mnalazimishwa? Si hii kazi inajulikana, wamekula mkataba na serikali, inajulikana kama kuna wafanyakazi wanafanya kazi ughaibuni. Tupunguzieni maneno guys, tumekuja kutafuta riski na tuelewa. Mama Samia rais wetu, narudia tena, linawezekana hili jambo likarekebishwa katika mikataba, watu wakapewa mapumziko, watu wakapelekwa mahospitali, kuto kunywa mipanado mipanadoli panadoli inatuumiza. Ila sasa nakujaje guys, tukimwachia Mama Samia mpaka imfikie hii, tunakiomba aturekebishie na sisi tuishi kama wenzetu wa Filipino, tulipwe mishahara mizuri. Ikipitishwa mkataba na serikali, mkataba mzuri guys, kila mtu ataenjoy. Tutabaki kupigika na kazi, lakini ikifika muda wa kupewa pesa yako at least unaweza kuigawa, watoto waende shule, wazazi wapate kiasi, we mwenyewe ujiwekea akiba yako ya baadaye, au sio ndugu zangu? Tukipatiwa hata 120 wapo wanapokea mpaka 130, lakini unakuwa umekaa sana miaka na miaka, ndio bosi wako akiwa mzuri anakuongezea. Lakini imewekwa kabisa sheria ya kwamba mfanyakazi unapomaliza mkataba wako, unapomaliza mwaka unaongezewa riali 10, mwaka mwingine riali 10, unaongezewa. Guys, hilo halifanywi. Mapumziko siku ya Ijumaa upate, usipopata ulipo riali 5 hatupewi. Upelekwe hospitali haupelekwi. Kubaiwa vitu vyako vya kama mwanamke labda mahitaji yako hufanyiwi, kama unafanyiwa shukuru Mungu. Hilo sio tatizo sana, tupo kwenye mishahara yetu, sijui mnanielewa? So guys, tukiwa tunapiga makelele tunajua kabisa embassy kwanza hawana msaada. Hivi tunamlilia mama yetu Mama Samia Atusaidie, na inawezekana. Ila wakati tunamwambia Mama Samia atusaidie, sisi wenyewe tujisaidie. Tushafungua hizi channel kwa sababu ya kusaidiana. Kila mtu ana mawazo yake. Anayetukana guys, msimjali sana, naelewa, msijali sana. Nishawaambia mimi nipo kwa ajili yenu, najua na nyie mpo kwa ajili yangu kunikosoa pale ninapokosea, kwa sababu mimi ni binadamu, so mimi sichukii. Ndio maana nimeachia comment, mtu a comment anachojisikia. Kila mtu na changamoto yake, huwezi jua mtu kavurugwa na nini. So guys, vitu vingine vya kuacha. Sasa niko hapa, ukifanya sana kazi za ndani guys, kuna madhara, hususan sisi wadada. Sisi wadada madhara yake ya baadaye miguu. Kuna wengi wanavimba miguu, unanielewa? Kiuno kuuma, mwili mzima kuuma, haulali vizuri, haupumziki, hauendi nje kuchangamana na watu. Yaani wewe na ndani, ndani na wewe. Ukitoka ndani kazi, kazi ni kazi na wewe. Ukitoka nje basi zubala unarudi ndani. Yaani kumwaga taka unarudi ndani. Guys, tusaidiane sisi kwa sisi. Kuna watu mnaona wako smart, watu wamependeza, eh? Msifikiri wengi wao wanakaa humu ndani. Ila sasa sisi Waafrika au Watanzania huwa hatuambizani. Unamkuta mwenzio kabisa, Mtanzania mwenzio anajua umekaa ndani miaka mingi, hawezi kukwambia. Unajua kwa nini? Wivu. Anajua ukifanya hicho kitu akikwambia utapata pesa kuliko yeye. Sasa leo nataka kukuambia, sijasema mtu atoroke. Msikilize hii video mpaka mwisho. Ukitaka kufanya kazi za part time za nje, ukitaka kufanya kazi za day work, yani fanya hivi, maliza mkataba wako na Mwarabu wako, mmalizane kabisa. Ukishamaliza mkataba wewe na yeye, hiyo imeisha. Usimwekee kiburi, usimuoneshe kama unataka kwenda kufanya kazi za nje. Siku utamaliza kazi zako, mwambie mimi naenda kwanza mara moja ofisini, kuna nini? Hamna kitu, kwa sababu usimwendee putaputa. Hawa watu hawaaminiki. Sijui mnanielewa? Tafuta mbinu, au unaweza ukamwambia bosi, nasafiri kwanza niende nyumbani halafu nitarudi. Atakufungashia zawadi, atakupa kijipesa chako mwingine mwenye roho yake, nenda zako kwa usalama, kuepusha majanga. Unaenda nyumbani, jiandae na pesa yako kama riali 100 au riali 200, iweke pembeni. Ukifika nyumbani kwenu Afrika au Tanzania, tafuta maswala ya kurudi huku uje ufanye kazi za nje, upumzishe mwili. Sijui mnanielewa ndugu zangu, upumzishe mwili. Hii mwili inachoka, mwili inachoka. Na pia ukifanya kazi za nje, akili yako itatanuka, akili yako itafikiria mambo mengi. Sasa hivi hapa mimi kama mimi dada yenu, akili yangu imelala. Kila siku nawaambia akili yangu imelala, nategemea akili ya Mwarabu kila kitu, yaani naendeshwa kama gari bovu, Kama gari bovu lisiyopelekwa service. Guys, hakuna kitu kibaya ndugu zangu kama kuendeshwa na mtu. Ukishakuwa mtu mzima, una miaka 25, miaka 30 na kuendelea, wewe ni mtu mzima, unatakiwa ujiamulie mwenyewe. Sasa je, ukiwa na kazi zako za nje, unaenda kazini, kwanza heshima inakuwepo, mabosi wanakuheshimu, anajua kabisa wewe hajakununua. Unaenda unapiga kazi zako. Unajua kwa sababu gani wanatulipa pesa nyingi ukienda nje kufanya kazi za nje? Kwa sababu hajakulipia pesa. Hawa watu wakikutoa huko, amlipe agent, alipe ofisi, akupeleke ofisini, ni kazi, nini hospitali. Guys, analipa pesa nyingi. Huo sio uongo, analipa pesa nyingi. Sasa yeye huyu bosi hafikirii kuwa kwamba hizo pesa hajakupa wewe, kampatia agent, kaipatia ofisi, na kina nani wanaompa kiburi? Ni agent wako na ubarozini. Mfanyakazi leo hii unapata tatizo, piga ofisini au mpigie agent wako, atakublock au anakuzimia simu. Piga ofisini ubalozi, watakwambia vumilia, huku ndani unateseka, kwa sababu wamefanyaje? Wamekula pesa. Sasa tusaidiane sisi kwa sisi. Umeenda nyumbani na riali zako 200 au 100, nenda urudi. Kuna maagent ambao wana nyumba zao, kama pesa yako unaona haitoshi, wana nyumba zao, atakuweka pale, atakuwa anakutafutia bosi, unaenda unafanya kazi, mnaelewana sasa na huyo bosi wako. Mwingine anakuambia kaa miezi 2, mwingine mwezi mmoja, mwingine miezi 3, unalipwa 130 mpaka 150, watu wanalipwa. Kishamaliza pale, unamwambia ejenti wako, na anakuwa anajua kwa sababu yeye anakutafutia kazi. Unarudi kwenye lile geto, agent anakuwa amepangisha mageto yake, ana watu wake. Unarudi kwenye geto lako, kama ni kupumzika siku 2-3, unapumzika, unarudi tena kazi na kutafutia kazi nyingine. Kama bosi yule yule anakutaka, kuna ijaza unakuwa unapewa. Tofauti na kazi tunazozifanya sisi. Bosi akishakununua mama, umekwisha. Anajali wewe upige kazi, unauma upige kazi, wewe sio, yani ni kufanya kazi kwa kwenda mbele. So jitahidini muweke akiba, weka akiba yako. Miezi 3 kwa Omani nimeulizia riali 20 visa. Unashindwa kujifanyia? Jifanyie. Jifanyie visa yako. Fanya visa yako uishi maisha ya amani. Nje at least kuna amani na pesa inapatikana. Vitu vidogo vidogo tu utapunguza punguza, utakuwa na 120 akiba yako. 20 familia itakula, 100 weka kwenye akaunti. Miaka 2 jamani, hujapata kitu unachokitaka. Wapenzi, mimi sijasema mtu atoroke. Sikilizeni video vizuri. Sijasema mtu atoroke. Hapana. Tunapeana mbinu at least ya kupumzika. Haya makelele tunayoyapigia serikali, sijui ubalozi, sijui embassy, hakuna kitu hapo mpaka Mama Samia rais wetu aje alifanyie mpango ni leo, kwa sababu wanaomwangusha ni huko embassy, hawa wafanyakazi wanaomwangusha. Sijui mnanielewa? Agent anaokuleta na huu huku ubalozi ndio wale wale. So wapenzi, ni mara mia mtu kajiwekea pesa yako, jifanyie visa yako mwenyewe. Fanya visa yako mwenyewe. Mimi nimeongea na watu kama 10, marafiki zangu wanaambia huku nje mara mia ukae nje. Kwanza akili inapanuka, akili inachanuka. Ukiwa likizo mwenyewe, ukiwa ijaza, utaenda kuzurura kwenye maduka. Fata kilichokuleta. Wengine wanafuata wanaume, achana nao. Usiwe na makundi. Fata kilichokuleta, fanya kazi zako kwa ufasaha. Jua wewe ni nani, jitambue. Jua kesho unataka kuwa nani. Huwezi kufanya ujinga, utafanya kazi zako. Ukienda madukani mwenyewe tembea, angalia kama ni biashara. Watu wanauza nguo online na ni wafanyakazi. Kuna watu wavivu wa kutoka, kuna watu wako majumbani. Unaenda maybe kwenye ile familia unapoenda kufanya day work, kuna wafanyakazi walofungiwa majumbani. Unaongea na bosi wa bosi, mimi na nguo za kuuza, niwe nawaletea wafanyakazi. Unaongea na wafanyakazi wenzako, unakuwa unaenda madukani unanunua nguo, unajua hii ni riali. Nikienda kuuza riali moja labda na kitu kama hivi, unapata faida yako. Jamani, hizo ndio opportunity nzuri. Tafuta vibiashara vya perfume, unakoenda wafanyakazi wenzako waliofungiwa majumbani wauzie. Hiyo ndio biashara unafanya, unajipatia kipato. Tusisubirie tu mishahara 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 mishahara, jamani, tujiongeze. Ukipata opportunity yako kufanya kazi za nje, jiangalie, kuna wafanyakazi wenzako ndani, nunua vitaiti. Kuna wengine wanavaa madela hawana vitaiti, nunua vitaiti wapelekee. Wapelekee jamani, hii kiasi fulani, mtu anakupa chako, unaenda zako, unauza online nguo. Sababu uko free. Unaona guys? So mimi nimewaambia mkataba wako ukiisha, jaribu kubadilisha hii kazi, kuifanya kuwa bora zaidi. Jitafutie kazi zako za nje. Hawa watu ukifanya kazi za nje, yaani anakuwekea ile heshima kwa sababu hajakununua.
Atakupandishia mshahara utakuwa mkubwa kwa sababu hajatoa gharama. Ila alipokuwa ametoa hiyo, akitoa gharama yake kukuleta wewe, agent alipo wa Tanzania, alipo hapa embassy, uje wewe mwenyewe upeleke hospitali. My love, kile kisirani utakachokipata hapo, utafanishwa kazi kama punda alonyonyoka nywele juu ya mgongo. Upo? Hey, my love, tunayapitia. So mimi nawasanua, mimi dada yenu nimechoka, naenda kwanza nyumbani nikayaangalie, je, nafanya nini? Lakini napenda nione watu at least wanapumua. Sijasema, narudia tena, sijasema mtu atoroke. Ukitoroka ndio hiyo utaenda kukamatwa na mapolisi kwa sababu huna bataka, huna passport. Unaenda kufanya nini huko nje? Ndio yale unatafutwa sasa hivi unablokiwa miaka 2. Hauendi tena Omani miaka 2. Kwa hiyo mara mia maliza mkataba wako, miishiane na bosi, kila mtu afanye maisha yake. Na sasa hivi imetoka sheria ya kila mfanyakazi awe na haki yake, ashike pasipoti yake mwenyewe. Kwa mimi, kwa ushauri wangu, mimi siruhusu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hawa watu unaweka pasipoti ndani ya hawa Wayahudi, ni kwa nani pale? Si kwake. Akiamua kukukomoa anaichukua tu na anaificha, anasema si uliichukua? Utafanya nini guys? Eti wapenzi, mi naona mara mia kae nayo. Mwenye kukaa na passport pale utakapotoka mwenyewe, sasa unajitegemea na kazi zako, kaa na passport yako, kwa sababu utakapomwambia, wengine wanasema niende nikamwambie, utaenda kumwambia bosi wako akupe passport, ndio kisirani kinapoanzia, kwa sababu hawa watu wanajua akikupa passport wewe muda wowote utatoroka. Anakuwa hana amani, akienda sehemu kidogo karudi. Sasa kwa nini uishi hivyo? Acha kae nayo, tushazoea ya maisha, lakini badilisha kazi. Wekeni komenti zenu hapo guys, nani hajachoka kazi za ndani? Humu humu ndani unakaa hujachoka? Hamuoni wadada wakirudi nyumbani walivyopendeza? Kwa sababu ana muda, anaenda madukani. Lakini sisi tunaokaa ndani, kinachotusaidia sana kidogo online, na ukute bosi wako anataka ununue nguo za online. Kama hataki, utarudi nyumbani ndio umepalala, umechoka. Yaani kama ulienda Magomeni na kwenu Manzese, kumbe umetoka Dubai au umetoka Omani. Mwenzio don't care, anakusafirisha ulivyo. Mwingine anakutoa bila bagi. Watu wanasafiri na mifuko. Madharau ya hawa watu. So wapenzi, my dear, hiyo ni idea ambayo nimewaidia. Kama mtu ataipenda, fanya hivyo. Kitu simple, jitengenezee maisha yako, jiwekee uamuzi wako na maisha yatasonga. Ila hizi kazi za kuganda ndani ni maumivu ya baadaye, kwa sababu hakuna mapumziko, hakuna mapumziko, tunaenda tu kama punda. Tunashauriana guys. Narudia tena, sijasema mtu atoroke. Maliza mkataba wako kama unataka, ndio ufanye hiyo process. Riali 20 tu kwa miezi 3, visa yako mwenyewe. Unakuwa unatembea na bataka yako na pasipoti yako. Ukikutana na mapolisi labda siku moja moja, unawaonyesha, unaendelea na maisha yako. Wanajua huyu anaishi kihalali. Anayekamatwa nje ni yule ambaye utaenda kuishi kiharamu. Nchi hizi hazitakiwi hivyo, ufate process na taratibu. Sawa wapenzi, ninawapenda sana, nawatakia usiku mwema guys. Sasa hivi ni usiku. Okay, bye bye, love you so much. Wekeni komenti zenu hapo.